Mwanadamu aliyeazimwa miaka na Mungu, mwanadamu aliyepewa muda asiyoujua, mwanadamu aliyejikuta amezaliwa tu na wala hakuwahi kuomba kuzaliwa, na anaondoka na hawezi kutaarifiwa kwamba anaondoka lini. Tumekuwa tukitumia wakati mwingi sana kuhangaika na kutafuta, kupambana, kuhakikisha kwamba tunatimiza furaha ya mioyo yetu. Kama mtu niliye hai, kuna maswali lazima ujiulize vizuri sana. Je, ni vizuri ni yapate yote ya duniani, nipate kila kitu nachotaka duniani, ni ukose uzima wa milele, nikose kwenda kukutana na yule aliyeniazima huu hai? Jibu linakuja ni hapana. Ni bora nipate uzima wa milele na haya kidogo ya dunia ambayo huyu aliyeniazima uzima aliniandikia niyapate. Mwanadamu ama mwenzangu ambao unanitazama hii leo, nimekuletea hii video ni ya kutafakari. Tunapambana sana, tunapambana sana. Nimeona watu wakiondoana hata uhai kwa ajili ya vitu, wakiuana kwa ajili ya viwanja, ndugu wanagombana kwa ajili ya mirathi, wanapigana kweli kweli. Hata mahakama zinashindwa kuamulia ugomvi mkubwa maeneo, wanagombaniana vitu. Leo nimekuja kukumbusha kwamba uhai tulionao tumeazimwa. Unaona haya majumba na magari vilikuwa ni vya mtu mkubwa sana aliyekuwa na ofisi yake. Hii picha nimeichukua, ninataka tujifunze kidogo. Aliyekuwa na ofisi yake, mtu aliyejikubali, aliyedhani vitu na mali alizonazo zitampa furaha na kumhakikishia kule anakokwenda. Lakini vitu hivi siku anaondoka duniani havikuweza kusimama hata mara moja kumtetea kwamba haiwezekani, na aliondoka na ofisi zimebaki zinapata vumbi. Ndivyo ilivyo kwa maisha ya watu wengi. Huu ni mfano wa hii picha, mfano mdogo sana wa hii picha, lakini ndivyo ilivyo kwenye maisha ya watu wengi. Tuna ndoto ambazo nyingi ziko makaburini. Watu wamezikwa na ndoto zao, watu wamezikwa na ufahari wao, watu wamezikwa na vitu ambavyo waliweza kufikiri kwamba watafika mbali. Kuna wengine walidhania kabisa duniani hapa hawatakuja kuondoka. Vitu huwa vina tabia ya kumsahaulisha mtu, kumfanya kwamba ajisikie kwamba hapa yeye hatakuja kuondoka. Tunayo misemo miwili kwenye maisha. Kama unataka kumwabudu Mungu, mwabudu kana kwamba kesho hutafika. Yaani piga ibada, fanya ibada katika roho na kweli kana kwamba kesho hutafika. Lakini unapotaka kutafuta vitu au kupambana kwenye uchumi, tafuta kana kwamba hutakufa kabisa. Hizo ni kanuni mbili, kanuni ya ibada na kanuni ya utafutaji. Unajua ni kwa nini? Maisha yetu ni temporary. Maisha yetu ni ya muda. Sijui wewe kama unajijua kwamba wewe ni wa muda. Sijui kama unajijua kama wewe utaishi muda ambao umeamuliwa na sio wewe na mtu mwingine. Maisha yetu ni ya temporary. Lazima tufahamu kwamba duniani tunapita. Tukumbuke kuwa aliyetuleta duniani atatuchukua. Aliyetufanya tuwepo duniani ipo siku atatufanya tusiwepo. Moyo wa ibada. Mungu akupe moyo wa ibada. Mungu akupe moyo wa kumkumbuka. Mungu akupe moyo wa kutafakari katika jina la Bwana wetu. Amen.